Ukaona Rio ndio mzuri wa kuwekelewa hiyo mzigo ati ako na mi. Na nikakwambia Stano, mimi age yangu na huyu hata haziendani hata kidogo. Hata ukiniangalia hivi. Nimekosa heshima kabisa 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 kabisa. Nimekosa heshima. Nikaona niende na shosho kama huyu, nikampea mimba. Sikatai ako na pesa. Na kama uko na pesa, ungeenda uko na mimba, utuze hiyo mimba yako.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana definitely to the biggest show in East and Central Africa that brings you the most. This is the most amazing channel that brings you the most bangers. Karibu sana kiongozi. Uko salama?
Poa, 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 poa.
Uko poa kabisa?
Mimi niko salama kabisa.
Aya. Salimia watu, salimia watu. Rio, you have been the talk of the town. Talk of the town. Talk. Mbona usalimia wengine tena?
Jana wewe.
Yeah?
Oh, jana hao.
Salimia watu.
Hi guys. Stano, usishangae sana hizo salamu. Unajua saa hii ukweli na ukwange na uma. So ukweli ikifika mahali hakunanga mtu mwenye anatakanga ukweli. So nikiangalia huyo mfanyikazi wangu tu bado sijamtupa, basi nikamfanyikazi kangu kawezi nigotea juu kanajua mahali penye nitakafinyia tu. Ndio maana unaona salamu kawezi leta. Mimi mwenyewe sina shida juu bado atanitafuta tu.
Hi guys. Niko hapa juu ya ukweli ya Vayo na nimeona Rio ameingia, sasa tujue.
Hi, hivi ni Mark.
Hi guys. Unanijua naitwa Rio. Sijabadilisha jina bado. Na niko sete.
Nianze na kwako Vayo, eh? You're a businesswoman and I really appreciate about that. Si ni ukweli? Lakini I have some questions zenye mimi kama mtu ningependa kujiuliza, eh? What is your interest kusema hii mimba into public? Because to be specific, this is a private matter. Story na mimba. Si ni ukweli? Why do you feel lazima Rio aanikwe? Kwa sababu in short ni kama kuanikwa. Kama unataka kumwanika Rio.
Sana no, si ati nataka kumwanika. Wewe unajua kwa studio sisi watu wa Pasta Show tunaongeaga kitu inaitwa ukweli. Na juu mimi nilikuja kwa studio niongee ukweli, nilijua vizuri sana Rio atakuja kukana. Ndio maana nikasema sasa kama anataka kuja kukana, wacha nimweke kwa maelfu za watu. Akane hiyo mimba na kila mtu aone yenyewe amekana. Na akikana hiyo mimba, siku yenye ndapata mtoto atakubali ama bado atakana.
Na watu wakikuuliza hivi Vayo, wakuulize mbona mkienda kutafuta hii mimba hamkutuambia? Mbona sasa hii imepatikana ndio mnataka tujue?
Tukienda kutafuta ilikuwa mi mwenyewe ndio nilienda kutafuta. Uelewe mimi ni mtu nako na shughuli za kwangu. Wacha niseme pesa ni za kwangu. So zinafanyanga kazi venye nataka. So nikienda kutafuta kuna mwenye niliambia kitu imefanya niwaambie. Kile kinafanyika usiku, mchana hujulikana. So utafika mahali uanze kushindwa hivi yako na mimba, kwani mimba yenyewe ni ya nani? Na nikajua huyu kijana atafika mahali aanze kukana. Na ndio maana nikasema before aanze kufikiria kukana, wacha nikamwanike, akatae, akubali. But nimemwambia sina shida mimi, si ati nataka nisaidie mahali ama nini. Kisababu tu kumwanika niliona ameanza kunipeleka hivi. Tulikuwa tumeongea ni private part, nikamwambia unajua mimi niko na mimba, ukae ukijua venye kutaenda, but nikamwambia msaada wake sitaki. Sasa yeye anakana, but ukweli lazima ujulikane. Hapa ni Pasta Show. Pasta Show hakuna kitu inakitwanga ujanja. Lazima ukweli ionekane.
Are you happy shemeji yako akiharibiwa jina na kudhulumiwa hii kiwango?
Hapo siwezi sema ati anaharibiwa jina, juu hakuna jina yenye anaharibiwa na ni
Weka hapa tu.
hakuna jina yenye ati ameharibiwa na ni mambo ya ukweli. Sasa ni lazima akubali consequences juu alikuwa akiwa na Vayo, sa anavuna the fruits. So hakuna kuharibiwa jina na siwezi furahia akiharibiwa jina, lakini ni mambo ya Vayo na Vayo ni mwanamke kama mimi.
Mark, this is your wife talking. Are you happy she is talking?
Kitu ya kwanza mimi Stano ninaweza kuambia. Huyo Vayo amesema hakuna kitu anataka, si ndio? Na ni jambo gani hii anaweza leta kwa studio hii aibu yote? Venye mimi hata Stano huu hata unaona hata huyu bibi yangu. Yeye pia yeye amelipa tu na huyu Vayo. Venye amesema yeye ni business na yeye huwa na mapesa na nini. Amelipa huyu bibi yangu. Na kitu mimi hata ninashindwa Stano, yeye hajaniambia kama kuna story yenye inaendelea ama kuna venye anakuja studio. Mimi nimestukia mtu ako studio. Na mimi mwenyewe ndio kichwa. Na tena nikiwa kichwa, yeye haezi ruka nini, yeye haezi ruka kichwa, yani awe kichwa yeye. Ni lazima awe shingo. Kwa hivyo mimi hata huyu bibi yangu, huyu amelipwa. Mimi huyu umemlipa juu hii story yote wewe sinaona tu wewe ni mtu mwenye ako na, yani unasema uko na pesa.
Lakini Mark, bibi yako hawezi kubali.
Ndio uko na pesa. Lakini ile pesa yenye uko nayo si ati ni kila wakati huwa unataka kutenda jambo ama wakati unafaa kufanya jambo unafanya kwa kifua. Vitu zingine kuwa mpole. Kwa hivyo vitu zingine za uongo unafaa cool down. Na mimi sasa, mimi kitu yenye mimi ninaweza kukwambia Vayo, Vayo sana sana sana. Hii kitu mimi siku mimi hata unaona, umeona sasa mmekuwa sasa hata bibi yangu hata sasa aongei venye mimi naongea. Yeye anaongea vitu zake. Na tena kitu ya kwanza ndio amekuja hapa studio. Amekuja studio kuongea uongo, kitu yenye haiko na kitu yenye mimi hata ninashindwa ninaweza sema nini. Si ngoja nimalize.
Wewe unaongea sana nonsense.
Sasa wewe ongojea niongee.
Tena unaongea vitu nonsense.
Ndio uko na pesa na wewe ni wewe.
Yes, niko na pesa na pesa zangu zinafanya kazi.
Kwani hizo pesa zako hizo kwa hivyo hizo pesa zako ndio hizo pesa zako ndio zinafanya kazi.
Sasa unasema mimi nimeongea. Mimi unaona kwa bibi yako kuongwa. Unaona kwa bibi yako kuongwa.
Kwa hivyo hizo pesa zako ndio zinafanya kazi.
Eh?
Hizo pesa zako ndio zinafanya kazi. Kwa hivyo hata zimefanya kazi kusingizia brother yangu mambo ya mimba na nini.
Brother yako mwenyewe akubali mimba sikubali. Sijataka msaada yenu.
Ni ndio kuna msaada unataka juu kama kuna kitu yenye ungekuwa unahitaji au ungekuja kushinda ukinini ukianika hapa.
Simwambia Mark, Mark, Mark. Mark, nikuulize, kama unasema vizuri sana mimi niko na pesa, nimefanya brother yako akubali mimba. Kuna mahali mtu usingiziwa mimba. First of all, wacha nikuulize Mark. Mbona una claim sana, unapiga vita sana mwenye mimba kama aongei? Mbona wewe una defend sana brother yako ye mwenyewe ini hali amejua vizuri pepe tulikuwa mahali penye huku kuweko?
Unajua mimi ndio
Hakuna kitu nimekuitisha ama kitu nataka kwako. Kitu yenye kimekuleta hapa kwa studio, ukashtukia bibi yako amefika, ulijua atasema ukweli. Mark, nadanganya? Eh?
ni venye umemulipa.
Aisha. So you are desperate.
Na ni venye wewe mwenyewe venye wewe mmekoroga hiyo nini na huko.
Eh? Nyinyi na brother yako mko na you are desperate because huwezi niambia nimelipa your wife kama wewe mwenyewe uko na pesa kutunza familia yako. Wacha mwenye mimba kaongee basi tukasikia.
Hebu kwanza ongea na huyo. Huyo hata na shida nitamwambia.
Nasikia mimi ndio brother yake na ni lazima tena niongee. Na tena kitu ya kwanza hata brother yangu bado hiyo mimba si yake. Na kitu ya kwanza unaona hata huyu bibi yangu ni kama sijui sasa sijui ni nini mbaya imekuwa na yeye. Sijui ni hali venye iko ama sijui ni venye itakuwa. Mimi sana sana mimi napenda hii Pasta Show. Na napenda kuongea ukweli. Na huyu bibi yangu kwa saa hii sijui yeye amekuaje na sijui amebadilikia wapi. Ama ni venye ama kuna Kiswahili mnataka ama mnataka pia nyinyi muendange tu kuongea na bibi yangu ama unataka yeye kuchukua pia yeye. Hiyo ndio swali ninaweza uliza. Juu wewe umekuja mimba nini na nini na si na tena brother yangu anasema si yake.
Na tena wewe, kitu ya kwanza wewe unasema uko na pesa. Ndio, uko na pesa. Je, ungetafuta kama ni mtoto ulikuwa unataka, si ungetafuta mtoto kwa mtu mwingine? Tena unasema tumeoa brother yangu. Brother yangu ako na bibi.
Wow.
Vayo, wacha nikuulize hii swali. I was consulting something, eh? Nilikuwa nauliza hivi. In case ipatikane mimba ni ya jenerali, utafanya nini? Kwa sababu watu wanauliza hivi Vayo, eh? Let's be fair, free and fair. Si ni ukweli? Jenerali was in the picture some time back, si ni ukweli? Some few months. Huwezi niambia jenerali mlikuwa mnakaa tu hivi mnapika uji. That's not true. Si ni kweli? You guys were having something. You guys were enjoying your moments. Ukweli? Mbona sahi unaekelea the whole burden to one person? Why is it that Rio ni yeye target? The same time, the same bado nitauliza Rio the same question. Rio, you had a wife. Kwa nini unahusisha kwa hii if you had a wife and you are loyal to her? Juu if you are loyal to her, hii story ingekuwa sasa inatokea. You understand? Yeah.
So unataka nikujibu kwa nini hii mimba kama inaweza kuwa si ya Rio, ni ya Jenerali? You know what, Stano? Mimi nikikuwa na Jenerali, Jenerali na Rio it was the same price. Hawa watu nawekanga mahali kama nawachunga tu, yani mimi juu Jenerali alikuwa mfanyikazi wangu, bado tulikuwa na yeye, kila mtu alikuwa ananiona na Jenerali. Yes, Jenerali si brother yangu, Rio bado si brother yangu, so siwezi wekelea Jenerali mimba ni ya kwake. Wakati wenye Jenerali alinifanyia mie kazi, Jenerali alienda after 2 months, tukakuwa tumeachana nani. Kwa saa hii nimekaa na Rio nikibaki na yeye nikifanya na yeye kazi, na amejua vizuri sana nilifanya na yeye kazi. Mimba yangu na Rio ni 3 weeks. How comes mtu tuliachana naye 2 months na kuja kusema mimba ni yake na mimi mimba niko nayo ni ya 3 weeks?
Ulijuaje ni ya 3 weeks?
Haya, watu wakiniangalia kwa studio, age yangu, miaka zangu, mi si mtoto. I'm not under 18 ati niseme so ndio nimefika 17 nataka kukanyaga 18. No, bado watu wangu studio, hata bado hiyo 20 nilishaiacha kitambo. Watu wanajuanga mtu mwenye ako na miaka zake zenye ana reason kitu anasema. Mimi siwezi weka, sijui kitu nakuambia, ama siwezi jua miezi niko nayo ama weeks niko nayo. The time nimeshika mimba, hata kama ni leo na kesho yake, kuna wenye mtu asemanga signs za mwili yake. Uelewe mimi si mtu wa kukaa mahali pamoja, so nitakuwa tu nakuambia nakaa.
But now my question is, why are you guys bringing us your private issues hapa?
Nimeleta because nilitaka.
Kwa sababu mimi vitu kama hizo mi nazichukulia kuwa private. And I think you should have solved them private. Kwa nini mnataka kuanikana?
I know that, but unajua kitu nimefanya nileta hii kitu private, nini nileta hadharani kwa studio. Tulikutana na Rio tukaongea. Hakuna mwenye alijua tumeongea. So unataka nikuambie ukweli ndio ujue kwa nini nimelete. Tulikutana tukaongea, nikamwambia mie niko na mimba. Akaniambia hei, kama uko na mimba kutaendaje? Tukaongea, nikamwambia hii mimba ni yako, but isikushtue. Mimi nilikuwa nataka tu mtoto. Siku fulani mahali fulani tulikuwa na wewe, ndio maana nilipata mimba, but mimi mwenyewe ndio nilikuwa naitaka. So wewe sikusumbue. Akaniambia kama ni hivyo, nisiambie mtu yoyote, ninyamazie na nilee. Eh? Niko na my friends. Mimi ni mtu nakuanga na my friends. So tulikutana mahali kwa hoteli, nikaambia my friends niko na mimba, but mwenye alinipea mimba ni mfanyikazi wangu na ameniambia nisijaribu kufanya nini? Kutoa. Wakaniambia no, kama utanyamazia hadi hiyo mimba ikuje ifike mwezi moja, mbili, tatu na ukuje kusema atakukana. Tell the people truth. Hata kama atakuja kukataza ni kitu utakuwa umeanza mapema. Na vile nilimuendea nikamuuliza, what about nikiongea hata kwa studio niambie watu mimi niko na uko na nini umenipea mimba. But niliona amenirukia zile za mimi hata mimba si yangu na nini na nini. Amesahau first of all alikuwa ameniambia vile tutafanya. Na mimi sasa hasira ikanipanda. Nikaona so huyu mtu huko ananizubaisha, itafika mahali aniruke, wacha nimwage mtama mbele ya makuku. Hapo ndio nimemwaga.
Rio. Rio, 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 Rio. Kinaelekea kukuramba.
Sijui nitaanza na kucheka ama nitaanza kuhuzunika, but
Before hata uongee, nataka usikie Marion akizungumza. Marion, hebu zungumza.
Mimi ndo nilikuja hapa Pasta Show nikasema ukweli kuhusu Vayo na wewe na kuhusu hii mimba yenu, juu nilikuwa najua itafika mahali utamruka kulingana na historia ya familia yenu. So hiyo ndio kitu yenye bado tunaongelelea tu hapa.
na wewe nikuulize
So ukweli kidogo tu, ukweli yenye unajua ni gani?
Ukweli ni nilikuwa najua atakuja kumruka kama ndugu yake mwenyewe hawezi ka make hizo vitu zikuwe vizuri, ana make vitu zinakuwa worse. Sasa akishamsupport unajua vitu zitakuwa mbaya between hao wawili, na kama ndugu yake anamsupport, Vayo atabaki kama yeye sana sauti. Ndio maana nilikuwa nimekuja side yake, si chuki,
So wewe unakuja side yake.
side ya ukweli, si side ya Vayo tu, lakini side ya ukweli.
Tano, niko na swali.
Wacha nimpe nafasi Rio kwanza.
na mjaniruhusu niongee. Nimekwambia hivi Stano. Huyu ni shemeji yangu na ni bibi ya brother yangu, ni kweli. Na siwezi imagine anakuja kutoa mambo zingine hapa ambazo hazieleweki. Mara ukweli, mara saidi hii, mara saidi ingine. Na nimesikiza brother yangu akiongea hapa. Na ni vibaya kusema hiyo. Huyu bibi ya brother yangu amelipwa na huyu. Na kama unakumbuka kitu nilisema siku fulani, nikaambia Vayo, between family and business kuna kuanga na boundary. Asiingize mambo ya business na huku, aachane na mimi nitengeneze familia yangu. Na umeniuliza swali mzuri sana, na ndio maana nataka kukujibu hiyo. Nikamwambia achana na bibi na Kinyi, we tufanye biashara venye tunafanya, uachane na familia. Wakati aliona mimi naenda na familia yangu, hiyo ndio maana akaleta hii kisanga yake. Kwenye alienda akaokota mimba zake, na kwenye alienda sijui hii mimba ni kama si hata si ya Kenya, sijui juu wanaume wa hii Kenya wanajuaga hii jamaa tabia zake na mambo zake, hata hawezi kumkubali, hawezi hata kuwa na hata sijui ni mwanaume gani hiyo, si hiyo mimba yake si ya Kenya. But mimi nilikuwa royo kwa familia yangu, na wakati nilipatikana nimezaa nje na Jennifer, nilikubali na nikasema ni kweli niko na mtoto nje, lakini mbona mimi nakataa hii mimba? Kama mimba ni yangu singekataa na singesema ati oh sijui oh sijui oh nini. Na kwanza kilo hii miguu kwanza, wewe sijui tunaulizana nini na wewe, sijui tunaulizana nini na wewe. Acha niachilie.
Hebu
Ngoja, hata kama ni bibi yako sijui tunaulizana wewe na nini.
hebu hebu hebu
Juu maisha yangu naingilia nini? Uko na familia yako, brother yangu wako hapa. Na mnakuwa na nyumba yenu. Wewe ni unafurahi sana ukisaidi na huyu mkora. Na nyamaza, nisikuwekelee kofi. Nyamaza nisikuwekelee kofi wewe.
hebu.
Juu nimekuheshimu kwa miaka mingi sana.
Kwani nakutisha huyu? Wewe nakutisha.
Wewe nyamazisha hiyo mdomo yako.
Kwa kumwekelea COVID ni gharama.
We tafadhali nyamaza.
Manze, hebu mimi nikaribia, wachana na huyu bibi yako kwenyu sijui nini.
Kwani utanifanya nini?
Wewe ni
Nitakugonga hizo mimba ulienda kukokota na huko zitoke.
njoo. Kwani una udarusa?
Juu sijaongea na wewe. Juu kwanza wewe si wa familia yangu.
Una udarusa kuja kugongana? Nikupea ripoti.
Wewe si wa familia yangu. Hebu ninyamazie. Wewe si wa familia yangu. Naongea na huyu. Na huyu nilimjua kabla hata sikujui hata sijui nilitakataka kama wewe ilinitoka wapi. Juu kama ningejua tutafanya biashara na wewe alafu ukuje uniekelee hizi mambo zako. Stano. Stano. Unajua ni vibaya sana kuleta mambo private kwa kamera. Unajua ni vibaya sana. Juu kama huyu Anasema yeye ni mtu mkubwa.
Mambo private.
Goja, umesema nimekusikiza vizuri, uko na miaka imepita 20 na hiyo, si ndio? Ukaenda ukaambiwa na besta wako, enda utoe hiyo kitu hadharani. Wewe una akili. Una akili.
So ulikuwa unataka ikuwe private.
Unakontroliwa na goja, unakontroliwa na mabesti zako, ukuje utoe kitu private, si ndio?
Ulikuwa unataka ikuwe private.
Ulete kwa kamera. Kama wewe uko na akili mzuri na tu goja, umesema tuliongea na wewe goja, mimi niliongea moja.
Sasa hapa ukweli inajulikana. Ukweli inajulikana.
Na nikakwambia mambo yangu ya familia yangu ukae kando. Ukaenda ukatafuta mimba zako na huko. Ukaleta kukuja kuniekelea for all people. Ukaona hiyo ndio mzuri wa kuwekelewa hiyo mzigo ati yako na mi. Na nikakwambia Stano, mimi age yangu na huyu hata haziendani hata kidogo. Hata ukiniangalia hivi. Nimekosa heshima kabisa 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 kabisa. Nimekosa heshima. Nikaona niende na shosho kama huyu, nikampea mimba. Sikatai ako na pesa. Na kama uko na pesa, ungeenda uko na mimba, utuze hiyo mimba yako na uizae na uilee. No, sasa umesema vizuri, hutaki kitu yangu.
Rio, achia hapo tu. Achia hapo, director, kata hiyo kitu.
Hutaki kitu yangu. Hutaki mali yangu, hutaki kitu nikusaidie. Na mbona unaleta hii kitu hapa? Means wewe umechanganyikiwa, hiyo akili yako ni kama imeruka.